Misri, mahali ulikuwa kabla hujaokoka, Mungu akakutoa huko. Umeanza kutembea hiyo njia tena polepole. Ulikuwanga mwizi pale kwa kampuni, mnaiba vitu na mlango ya nyuma, ukaokoka ukasema, Bwana, nimeacha hivi. Lakini Mungu akikuchunguza mzuri, mmeanza kuwa marafiki tena na hawa jamaa tena hiyo njia ambayo umetolewa na Mungu umeanza kujirudisha mwenyewe. Ulikuwa unapanga panga watu na ukora. Bwana asifiwe sana. Ukatubu kabisa, ukalilia Mungu, ukamwambia nimeona dhambi yangu Bwana, ninaitubu na hiyo dhambi sitairudia tena. Mungu akakutoa katika hiyo njia. Alafu tena maisha imekusukuma sukuma kidogo, umeanza tena kurudi kwa hiyo njia ya kupanga panga watu na ukora. Praise the name of the living God. Ulikuwa umeshikilia imani ya utakatifu vizuri. Dada, wanaume hawakuwa wanacheza na wewe hivi hivi. Ulikuwa unamwambia we niachane ama nitapiga nduru saa hii hapa. Lakini saa hii ndio unashikwa shikwa tu kicheka. Eh, wacha mchezo. Wacha mchezo. Yaani umeanza kurudi hiyo njia tena. Umeanza kurudi hiyo njia. Na siku hizi mnaitanga watu ati bestie. Ati huyo ni bestie tu, lakini ile mambo mnafanya kwa hiyo jina ya bestie ni ya kishetani. The Lord is calling us back. Mungu anatuita tena, hiyo ujinga itutoke mpendwa. Mwangaza wa Bwana uingie tena. Ulikuwa unasema ati hata nikipata tu kama mwanamke kamoja hapa Nairobi kakunisaidia tu, sikunipikia tu na anaenda. Eh? Unaona vile unaiweka? Ni kwa sababu sasa niko peke yangu, bibi yangu hayuko karibu, ananipikia tu alafu anaenda. Ukasema hiyo kitu nimeona itavunja ndoa yangu Bwana, nimeona itavunja uhusiano wangu na wewe. Sasa tena umeanza kuchat na yeye kwa WhatsApp na mwingine. At Saturday unakuanga, nakuanga. Unaweza kuja tu ufue shati yangu mbili alafu uende. Unapea mtu ufunguo mwenye sio mke wako. Anaingia paka kwa bedroom yako na sio mke wako, na si ati ni mfanyikazi umeandika. Bwana asifiwe sana. Umeanza kurudi kwa hiyo njia pole pole. Mungu anakuita kabla uingie kwa hiyo shimo. Kazi ya shetani ukishaingia kwa shimo anakufunikianga. Sasa kutoka inakuwa ngumu. Usingoje ufunikiwe. Ambia jirani yako usingoje ufunikiwe. Wapendwa, huwa tunasikia mambo. Kuna mwimbaji mmoja hapa Kenya huwa namfuatilia sana na amesimama sana na Injili. Ni mama anaitwa Sarah K. Kwa waimbaji wengi wa Kenya, hiyo mama amevumilia sana na ako na matunda. Anasema kuna mwanasiasa alijitolea kumpatia milioni 2 walale na yeye, akamwambia hataki. Sasa hiyo ministry yake ndio ilikuwa imekwama kabisa. Nani wanaweza sema hapa hivi 2 million na ni mwana